Kwa mara ya kwanza nilikuwa muoga hivyo, lakini kwa sasa nimezoeana na watu wa hapa na kila mtu ni kama ndugu yangu. Na nipende kuwashauri au kutoa wito kwa watoto wa kike ambao wanaamini kwamba hizi kazi ni za watoto wa kiume peke yao, na jamii inavyoamini kwamba kazi zingine ni za watoto wa kiume, mara kutengeneza hivi simu watoto wa kiume, kuendesha magari watoto wa kiume. Lakini kwa sasa kazi zote zinafanyika na jinsia zote zinafanya kazi za design hii. Mfano hapa kama mimi hapa nimekuja kujifunza ufundi ili kusudi kesho na kesho kutwa mimi niweze kufungua sehemu yangu ambayo naweza nikajiendeleza kwa hii kazi. Wa kike mara nyingi wanakuwa kama na uoga au aibu. Lakini kwa mtu ambaye anajielewa na anaelewa kile kitu ambacho anakipenda na anajua kama hiki kitu nikikifanya nakiweza. Kwa mfano mimi nilijiambia mwenyewe kwamba hiki kitu ninakiweza na naweza kama mtoto wa kiume anavyofanya, na naweza nikafanya na naweza nikafanya zaidi hata ya mtoto wa kiume anavyofanya. Kwa hiyo ni washauri wa watoto wa kike au mabinti wenzangu wajiunge kwenye hizi kazi, tunaweza.
Mimi kama kijana niliamua kuja kutengeneza simu kwa sababu ni fani ambayo mimi nimetokea kuipenda. Pia na washauri hata vijana wenzangu wanaonitizama kwa muda huu waje tujifundishe ufundi simu, maana ufundi simu pia ni ajira kwetu sisi.
Nilikuwa na shida, simu yangu kidogo ilikuwa na shida, lakini cha kunifurahisha na kunishangaza, nimekutana na mtoto wa kike ambaye anatoa hizi huduma za kutengeneza simu. Kanitengenezea simu yangu. Simu yangu ilikuwa haiwaki, lakini ukiangalia hapa tayari inawaka vizuri, imetengenezwa na mtoto wa kike. Tusiwachagulie kazi kwamba hii kazi ni ya mtoto wa kiume tu, hapana, hata watoto wa kike wanaweza.
Kuna watoto wa kike wengi wanajiingiza katika kazi ambazo zisizo rasmi na kuwasababishia matatizo makubwa. Wengine wanauza miili yao, wengine wameshakuwa matapeli, na wengine wanatumiwa kwa ajili ya shughuli za madawa ya kulevya. Lakini pale ambapo unamwona mtoto wa kike na yeye amejikita katika masuala ya ufundi kujipatia kipato chake, mimi namshukuru Bwana Ezra kwa sababu ameweza kuwasaidia hao watoto wa kike.
Mwanzoni nilikuwa ninapokelewa sana na vijana wa kiume, na nina mafundi Geita, nina mafundi Sengerema, nina mafundi Kahama ambao wote hao wamepitia kwenye mikono yangu, na ni wale vijana ambao walionekana kuwa wamekata tamaa kabisa. Kuna wakati fulani nilikuwa napata mtu yani alishaathirika kabisa na pombe na nini mpaka kumfundisha, yani ni kutetemeka tu mikono, lakini unakaa naye miezi fulani anakuja anakuwa fundi. Kwa sababu nimeingia kwa watoto wa kike. Kisha maliza watoto wa kike, nitawaomba wazazi wale ambao wana watoto wale wenye mahitaji maalum. Nafikiri mnajua wale wenye mahitaji maalum, yani wenye ulemavu. Ezra anataka hivi, yani mtoto awe tu na mikono pamoja na macho. Hii habari sijui ya miguu, sijui yani mradi awe na mikono na macho, lakini pia anaweza kukaa. Huyo niletee. Mimi huyo ni wa kwangu. Yani huyo namthamini kabisa. Na yeye pia nitamfundisha ataweza. Kwa sababu ufundi simu unahitaji mikono pamoja na macho kuangalia zile spare na nini na kubadilisha. Sisi wenye fani tuamke na tuzidi kuwainua vijana wengine ili waweze kujiajiri. Niomba sana serikali iweze kutusupport. Binafsi bado ninahitaji angalau niwe na darasa kubwa zaidi ya hili.
Vijana wanapokuwa mitaani kwa wingi wanakuwa kama vibaka. Sasa hiyo hatutaki. Kuna fani nyingi sana zinapokuwa mtaani. Hapa kuna nani Ezra Shop anafundisha. Kwa hiyo naombeni wazazi wenzangu, msionee haya watoto kuwapeleka kwenye fani ili wasije wakawa wavuta bangi mitaani.